Kitabu cha Mathayo 1:21 inasema ya kwamba alikuja kuokoa watu wake kutoka kwenye dhambi. So Yesu hakukuja kupatia watu vitu vya duniani. Hapana. Watu wamekuwa wakidanganywa na injili inayoitwa Prosperity Gospel. Wakati Prosperity Gospel ilipoingia duniani ama katika nchi yetu ya Kenya ama Afrika mzima, watu wengi walifikiria ndiyo njia rahisi ya kupata pesa. Watu wakakataa kufanya kazi, wakafikiria kwamba Mungu anapelekewa fungu la kumi ndio abariki watu. Mungu anapewa pesa ndio abariki watu. Watu wakawa wamepatiwa Mungu ambaye ni wa kureact, ya kwamba Mungu anareact kulingana na vile sisi tunafanya. Dini ilipoleta Mungu ambaye anareact, watu wengi ambao ni matajiri wakakosa umaana wa kuokoka, kwa sababu watu wengi wanafikiria ya kwamba wanaokoka ili watajirike. Watu wengi duniani na katika nchi ya Kenya ikiwemo, watu wengi wanafikiria kwamba wakati ameokoka huo ndio wakati ambao anaweza kupata pesa. Hebu niweze ku reason na wewe msikizaji na mtazamaji wangu. Jeff Bezos, Mark Zuckerberg na Bill Gates na yule wa China, yule mkurugenzi mkuu wa China. Hao ni watu ambao ni wakubwa ambao wana pesa na hawajaokoka. Wengine hawajaokoka katika baadhi ya wale. Hawatoi fungu la kumi ndio waokoke. Hawatoi fungu la kumi ndio biashara zao zinoge, hapana. Lakini wanafanya kazi na mawazo ambao walipewa na Mungu. Kutoa pesa kanisani hakukufanyi wewe kuwa tajiri. Hakukufanyi wewe kuwa mtu ambaye atatajirika. Ndio maanake kitabu cha Mathayo 1:21 iko wazi. Kwa ajili ya Yesu Kristo kuja duniani ni kuwaokoa watu wake kutoka kwenye dhambi zao. Kwa sababu dhambi zao walikosa mtu wa kuwaokoa kutoka kwa dhambi zao. Kwa nini? Wakati Yesu alipokuja akawa hapa duniani, alikuta wa matajiri. Nicodemus alikuwa tajiri. Yosef wa Arimathaya alikuwa tajiri. Yule ambaye aliyekuwa anachukua pesa za koti, Zakayo mfupi, alikuwa tajiri. Yule kijana aliyekuwa na mali yake akaambiwa kauze, akakosa kuuza, akaona akiuza atakuwa maskini, alikuwa tajiri. Na hao wao wote hawakuhitaji Yesu ndio wawe tajiri. Utajiri wa mali ulikuweko kabla Yesu hajakuja duniani. So kiini cha Yesu kufa msalabani si kwa ajili ya sisi tutajirike na mali ya duniani, na sio kwa ajili tukapate mke, sio kwa ajili sisi tukapate manyumba ama na vitu vinginevyo kama vile, lakini ili sisi tukaokolewe kutoka kwenye dhambi na afya zetu katika maisha ya kiroho ikaweze kuponywa kupitia jina la Yesu Kristo. Kitabu cha Waefeso, Paulo anasema hivi 2 mstari wa 16, kwa mwili wake Kristo aliungamiza uadui wao kwa msalaba wake, aliziunganisha jamii hizo kuwa moja na kuzipatanisha na Mungu. Mtu wa mataifa, Myahudi, wote wakaunganishwa ili tuwe na jamii moja kupitia kifo cha Yesu Kristo. 17. Basi Kristo alikuja akahubiri habari njema. Pia Yesu alihubiri habari njema ya amani kwenu nyinyi watu wa mataifa mwengine mliokuwa mbali na Mungu, na pia kwa Wayahudi ambao walikuwa karibu na Mungu. Kwa sababu watu wa mataifa walikuwa wanaonekana wako mbali, lakini sisi tunaambiwa tuko karibu kwa sababu tumekuwa karibu kwa njia ya Yesu Kristo. So Yesu amekuja ndio sisi tukaweze kupatiwa nafasi ya kuwa karibu na Mungu. Lakini inashangaza ya kwamba mpaka siku ya leo watu hawajawahi elewa Yesu alikuja kufanya kazi gani. Hebu tafakari hivi. Mtu ambaye anayefikiria hawezi kujiombea mpaka mchungaji amuombee.
Mtu ambaye hawezi kuona Mungu, mtu anaona Mungu hamusikii maombi yake mpaka aende kwa mchungaji amwekelee mikono na miguu ndio aweze kufanya nini? Ndio aweze kuona Mungu amesikia ombi lake. Na maandiko inasema ya kwamba tuko karibu na Mungu kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Kupitia kwa Yesu tuko karibu na Mungu. Hebu nikuambie hivi ndugu yangu, wizi ulioko ndani ya kanisa ni mkubwa kuliko ulio ndani ya serikali ya Kenya. Kwa sababu wizi unaanza kanisani, hauanzi kutoka kwa nchi ama kwa wanasiasa. Wizi umeanza kanisani. Hao wanasiasa wametoka kanisani. Ukiwauliza mwingine atakwambia ako Catholic, mwingine atakwambia tuko PCA, huwa ninaenda Anglican, mwingine atakwambia naenda GCC. Wote ni wanasiasa lakini wameokoka. Na wao ndio wanaiba pesa, wanapora nchi kwa sababu uporaji wamefundishwa kutoka kanisani. So mpaka ifike mahali mtu aone ya kwamba Yesu kazi yake aliyekuja si kwa ajili tukaweze kuhubiri injili ya kutajirika, utajiri wa mali ya duniani. Hapana. Hebu nikwambie hivi, mtu mwingine kafikiria ya kwamba Mungu hawezi kumpa mke mpaka mchungaji amtabirie awe na mke. Hebu fikiria, kama mtu ambaye ni wa duniani haombi apate mke, wewe ambaye ni mtoto wa Mungu mpaka uombewe upate mke, wewe huoni kama una kichaa ya kwamba mpaka mimi mchungaji nikuwekelee mikono ukaoe, mpaka nikuwekelee mkono ukapate mchumba, mpaka nikuombee ndio ukapate mchumba? Kama mtu wa mataifa, mtu ambaye hajaokoka anapata mke mzuri, nyumba mzuri, wamekaa kwa ndoa mpaka zaidi ya miaka 20, hajaenda kanisani kutabiriwa, hajaenda kanisani kuombewa ili apate mke. Ni nini na kufanya ufikirie ya kwamba wewe mtu ambaye ni mwana wa Mungu, ya kwamba unaweza kutabiriwa ili ukapate mke? Wewe hujaona kuna shida? Shida iliyoko ndani ya kanisa siku ya leo ni kubwa kuliko iliyo ndani ya serikali, katika serikali za nchi zote. Ndugu zangu na dada zangu, hebu sikiza hii kitabu cha Luka 24 mstari wa 24. Hebu twende pale ndio tukaweze kuweka mambo wazi. Najua ni vizuri kuweka mambo haya wazi ili tuweze kuelewana. Kitabu cha Luka 24, kitabu cha Luka 24, 24. Hebu tuanze hapo 24. Maandiko inasema hivi. Hebu tuanze 25. Kisha Yesu akawaambia, na ili tuweze kupata maudhui na muktadha mzuri wa Biblia ni vizuri tuanze 24. Wengine wetu walikwenda kaburini wakashuhudia yale walivyosema hao wanawake, ila yeye hawakumuona. 25. Kisha Yesu akawaambia, mbona mu wapumbavu kiasi hicho na mioyo yenu ni mizito hivyo kusadiki yote yaliyonenwa na manabii? Je, haikumpasa Kristo kuteswa hivyo aingie katika utukufu wake? Manabii walinena kuhusu Yesu. Kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, manabii wananena kuhusu Yesu. Hakuna mtu anapaswa kukupatia unabii wa kuoa ndugu. Hakuna mtu anapaswa kukupatia unabii wa kupata pesa ndugu. Ukitaka pesa, fanya kazi. Sio ukuje uombewe upate pesa. Hauwezi kutoa fungu la 10 ama sadaka ili ukaweze kuweza kupata pesa. Hiyo ni wizi. Kwa nini tunatoa? Tunatoa kwa sababu tumebarikiwa. Hatutoi ili Mungu atupe pesa. Mwingine akasema utakapokosa kutoa fungu la 10, Mungu ataleta madumadu na nini waweze kukula pesa na biashara yako, ya kwamba watakuja kuangamiza biashara yako. Anaquote kitabu cha Malaki 3 ya kwamba nijaribuni na muone kama sitafungulia milango. Je, ushawahi soma 3 mstari wa 6? Anazungumza na nyumba ya Yakobo. Wewe ni mwana wa Mungu, wewe si mwana wa Yakobo, wewe ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo maandiko inapozungumza kuhusu Kristo, inazungumza kuhusu Kristo na inazungumza kuhusu yeye. Hebu tusikie kama ni kweli. Je, haikumpasa Kristo kuteswa na hivyo aingie katika utukufu wake? Yesu anawauliza. Yesu anazungumza na waliokwenda pale kwa ajili kuangalia kaburi, wakapata ya kwamba amefufuka. Mstari wa 27, akawafafanulia mambo yote yaliyomhusu yeye maandiko matakatifu, katika maandiko matakatifu kuanzia Musa hadi manabii wote kumuhusu Yesu. Maandiko ilikuwa inanena kuhusu Yesu kuanzia Musa mpaka manabii wote. So manabii hawakuwahi tabiria watu kuhusu pesa.
Ati mimi ninaona Mungu anaenda kukuinua. Mimi ninaona Mungu watu 20 hapa wanaenda kuinuliwa wakitoa fungu la 10, wakipanda mbegu. Hiyo ni wizi. Hebu nisikizeni ndugu zangu. Manabii walioko ndani ya dunia, ndani ya Biblia, maandiko inasema ya kwamba wao walinena habari za Yesu. Hebu turudie tena ili uweze kunielewa. 27. Nasoma kitabu cha Luka 24:27. Akawafafanulia mambo yote yaliyomhusu yeye Kristo katika maandiko matakatifu kuanzia Musa hadi manabii wote. Manabii walinena kuhusu Yesu. Musa alinena kuhusu Yesu. Walikuwa wananena kuhusu Yesu kwa sababu Yesu alikuwa anakuja kuwaokoa watu kutoka kwenye dhambi. So manabii hawakunena jinsi ya watu watakavyopata pesa, vile wako na pepo, vile wako na vitu hivyo, vile wataenda kuinuliwa wapate gari, ati ya kwamba huu ni mwaka wangu wa kuinuliwa nipate gari, nitakapotoa nitainuliwa. Hebu nikwambie, Mungu hajakuja kukuinua ili ukaweze kupata pesa nzuri ama kazi kubwa. Wewe ni utafute kazi, kapate kazi, kafanye. Ukipata kazi utapata pesa. Maandiko ni dhahiri, inasema ya kwamba Mungu anabariki kazi ya mikono yako, si kazi ya maombi yako. Mungu anabariki kazi ya mikono yako, si kazi ya maombi yako. So maombi na kutabiriwa ili ukapate kazi, ili ukapate nyumba, ili ukapate mke, ili ukapate pesa, ni wizi ndani ya mwili wa Yesu Kristo. Yesu alikuja ili sisi tukaweze kuokolewa, tukapate wokovu, tukapate kuinuliwa. Wakati watu walikuwa wanavuka mwaka, hebu nikuje hapo. Niliona kitu. Niliona watu wanawekewa mafuta kwa karai. Karai, alafu mafuta inawekwa. Kuna ya 500, wale wametoa 500 wanawekwa kando. Wale wametoa 1000 wanawekwa kando. Alafu wale ambao wametoa 1000 wanawekewa mafuta zaidi kuliko wale wengine. Hiyo ni wizi ndani ya mwili wa Yesu. Ya kwamba mafuta, anointing oil, ya kwamba ukikanyanga ukivuka upande ule umevuka mwaka 2020 bila laana, bila vitu. Yesu alikuja kuvuja laana za watu kupitia kwa mwili wake. Kama Yesu hakuvuja, sebuse wewe. Mswahili kauliza, kama wenye pembe walishindwa, sebuse wewe kipara. Kama Yesu alifanya kazi yake akamaliza, wewe unafikiria utaweza? Yesu alikuja kuwa yeye ndiye mwenye kuweza kuwaokoa watu kutoka kwenye dhambi zao. Ilimpasa Yesu kukufa ili watu wakaweze kuokolewa kutoka kwenye dhambi zao, kuokolewa, ili Yesu Kristo anapofanya vile, ili watu wote wanaomwamini ili wakaweze kufanyika wana wa Mungu. Kitabu kinasema ya kwamba tunapomwamini Kristo tunafanywa kuwa wana. Kijana huyu anayesema ya kwamba lazima atabiriwe apate mke, hebu nikwambie jambo moja. Hauhitaji mchungaji kukutabiria ili uweze kupata mke. Unahitaji tu kwenda mtaani, upate marafiki wasichana, uone na macho yako, uende uulize na upokee msichana akikubali, na akikukubali uweze kumuoa, umuoe, ujitie majukumu, na ukifanya hivyo unajipatia mke. Nawe msichana hauhitaji kupata mzee ama kupata mume kwa njia ya maombi. Ni uende ukiulizwa ukubali, kwa sababu unahitaji kuolewa. Sasa kama unaulizwa unakataa, unaulizwa na vijana kama 10 umekataa, uko miaka 30. Alafu sasa umeulizwa na vijana kama watano wanataka kukuoa,